Ametumia njia sahihi Mohamed Dewji kuuliza kuhusu transformation. Watu wanasema kuna njia bora zilikuwepo, njia za ndani, lakini sio kuanika haya yanayoendelea ndani nje na kutaka kuzua taharuki kama.
Shida kubwa ni usaliti. Mo Dewji amesalitiwa
Na nani kama?
na wale ambao walimwahidi ya kwamba kuna transformation inaweza kwenda Simba Sports Club akiwa yeye peke yake na ikakamilika. Sasa tujiulize, hao ambao walomsaliti Mo Dewji na walomwahidi ya kwamba atakuwa mwekezaji peke yake Simba Sports Club ni wakina nani? Hao ndio tatizo. Hao walomwahidi Mo Dewji kwamba transformation na uwekezaji wa yeye kuwa peke yake kwenye klabu ya Simba unawezekana ni wakina nani? Kwa hiyo usahihi ama sio usahihi wa komenti yake unatokana na nini? Unatokana na yeye lengo na madhumuni alilokuwa nalo lilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania wajue kinachoendelea, kwamba hadi sasa Simba Sports Club kwanza transformation imekwama, lakini pili kuna usaliti. Na ndio maana mimi niliwahi kusema Simba Sports Club bado inaendeshwa kiujanja ujanja sana, na kibaya zaidi huu mfumo wa mabadiliko uliokuwepo hivi sasa Simba Sports Club ni batili. Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ambayo inaendesha klabu ya Simba ni batili. Mimi siwafichi, ni bora Simba wawe wa kweli tu, wawe wawazi kwamba bwana, huu mchakato umekwama, tunaanza upya. Simba Sports Club itabaki kama Simba Sports Club, na tajiri akubali ya kwamba walomwahidi kwamba atakuwa ni mwekezaji peke yake kwenye klabu ya Simba wamempiga. Sasa ambacho nachokiona hapa ni kwamba Mo Dewji anahisi kuna usaliti, kaishatoa fedha zake nyingi, anaona kabisa fedha zimeshapotea na kuna uwezekano mkubwa fedha zake zikapotea na asiweze kuzirudisha. Kwa hiyo ameamua kumwaga mboga. Wenyewe walimwaga ugali, yeye kaamua kumwaga nini? Kumwaga mboga. Watanzania waelewe kwamba issue ya mabadiliko kwenye klabu ya Simba imekwama. Subira vizuri. Ukweli ni kwamba kinachoendelea Simba Sports Club ni usaliti. Kuna watu waliahidiana, bwana wewe Mo Dewji, ukija Simba Sports Club, kwa sababu kama unakumbuka jana imetembea clip ya Mohamed Dewji miaka 10 iliyopita akiwaza kuitransform Simba kutoka walipokuwa mafichoni huko, walipokuwa wanahangaika hawana hili wala lile, kuipeleka kisasa zaidi ili iweze kufanya vizuri. Na hilo Mo Dewji baada ya kuingia